Waje mzee.
Baridi ndugu yangu, miaka ya kobe.
Kama kaa. Kitambo sana.
Ndugu yangu, Mungu anasaidia inshallah.
Uzima upo lakini. Tikasi inaenda. Manifongo right now tumeona game wa Singeli imekuwa inafanya poa sana like noma noma. Lakini kwa kweli Manifongo imekuwa ni mtu kutoa ngoma kwa manati sana. What the problem?
Ya ni kila kitu kinaenda kwa mipangilio na mipango. Kama hapa sasa hivi muona katika wiki zangu hizi mbili nimeachia ngoma kama mbili hivi, lakini ilikuwa bado hatujaweka mambo ya promotion iwe kubwa kwa upande wangu. Kwa hiyo bosi walikuwa wanasubiria kwa tufanye mazingira ili tuweze kuachia ngoma kwa wakati. Kwa hiyo hizi hapa kwa sababu tulikuwa bado hatujaachia kwa muda mwingi, kwa akaamua kuzipeleka hizi za haraka haraka. Tumeachia Uongo, tukaachia Ufagio, nipo na Ginya, na juzi tena nikaachia Waiter. Kwa hiyo tumeachia ngoma hizi kwa mfululizo mradi kuhakikisha akaunti yetu inachangamka changamka, afu baada hapo ndo tunaanza kuachia ngoma official. Lakini tumeachia zote, hatujakuwa na promotion kwa kusema kwamba Manifongo amereturn.
Nataka kujua Manifongo ni moja kati ya msanii wa Singeli ambaye miaka ya nyuma alikuwa yani watu ukimzungumzia Manifongo yani wako wanasema yani ni mtu ambaye pengine mpaka sasa hivi angekuwa ni ana jina kubwa ile kinoma noma, kutokana na miaka ya nyuma aliteka game wa Singeli. Yani ilikuwa yani jiji zima ukimtaja Manifongo yani kama umemtaja rais wa Singeli akitoka Msaga Sumu anakuja Manifongo. Hii kwa nini ukaja ikapotea hii ghafla, ukaanza kuchukuliwa ni msanii wa kawaida tena, sio yule Manifongo wa miaka ile?
Yaani Manifongo atabaki kuwa Manifongo, sio wa kawaida. Manifongo ni Manifongo. Sasa kwani nimekufa? Labda nife ndo utamweka Manifongo mwingine. Yaani mimi ndo Manifongo na nitabaki kuwa Manifongo. Na kila mtu atakupona jina lake. Yaani wewe utakuwa wewe, utakuwa wewe mwenyewe ndo utajitegemea wewe kwa nafsi yako. Hapo nadhani umenielewa vizuri. Yaani kinachotakiwa kwamba ni kuhakikisha unafanya kazi zako kwa wakati na mambo yanakwenda vizuri. Umeona? Na kinachostahili kwa msanii inabidi uishi maisha ambayo ya kurelax katika maisha yako. Sio ukapita katika misingi ambayo sio sahihi, afu mwisho wa siku ukaja ukajiumiza kichwa mwenyewe. Kwa hiyo mimi Manifongo nitabaki kwa Manifongo, labda nitakapofariki ndo atakuja Manifongo mwingine, na atakapokuja mwingine hatakuwa na kacha kama ya Manifongo. Kwa hiyo Manifongo bado nipo na mziki wangu upo na kazi zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sina hata kukujibu jengine kwa sababu nishakuelekeza kiundani zaidi.
Kuna kipindi ulikuwa watu wakushinanisha na Sholo Mwamba. Ile kitu ulikuwa unaichukulia vipi?
Achana na mambo hayo, mimi usinitajie mtu. Unaponioji sitaki umzungumzie mtu. Sitaki kabisa kumuongelea mtu.
Leo anatambulishwa msanii na watu wengi sana wanamlinki D Voice, na nilisikia interview yako ulimtaja Dulla Makabila. Wewe hapa katika watu wawili ni nani sasa?
Kwa kweli leo anatambulishwa D Voice. Ya, ila nilikuwa natania tu kwa sababu kati ya D Voice na Dulla Makabila, Dulla Makabila ndo alikuwa nambari moja ambao kuwa mwanafamilia kwa upande wa WASAFI. Kwa hiyo leo hii anatambulishwa D Voice na maana nafasi ilikuwa ni ya kwake yeye. Kwa hiyo kwa upande mwingine mimi na Dulla mdogo wangu tunataniana. Kwa hiyo nilikuwa nasema huyu atakuwa Dulla Makabila, lakini najua kabisa ni D Voice. Kwa hiyo leo nimekuja kuja kuangalia kuna vitu vingapi ambavyo watavifanya katika mziki huu wa Singeli, na wamejipanga vipi katika huu mziki wa Singeli na katika njia yake ambayo aloandaliwa na mafanikio yake atakayokuja. Kwa hiyo kuna vitu nitajifundisha na kuna vitu vingine nitaondoka navyo na kuna vingine nitaviacha hapa hapa.
Hichi kitu ambacho D Voice leo anaenda kukifanya au anaenda kuingia rasmi, kwa sababu pengine alikuwa kasha nini ila alikuwa bado hajakuwa rasmi. Sasa hivi anaenda kuonyesha rasmi. Wewe kama Manifongo ni mtu ambaye kwenye game muda mrefu sana, hasa kwenye upande wa Singeli. Ni kitu gani ambacho pengine unatamani umshauri katika muziki wetu huu wa Singeli, kwa sababu unaenda kwenye lebo kubwa, tunaona WCB ni lebo kubwa sana. Unatamani akifanye mradi muziki wa Singeli uzidi kufanya vizuri?
Ya, nidhamu, kumheshimu kwa kila mtu atakayekutana naye, ya, na kuhakikisha kwamba asiachie hata nafasi moja katika kazi zake anazozifanya. Yaani akiona hichi kitu kina fursa kwa upande wangu katika mziki wangu, hakikisha anakifanya. Kwa hiyo asiwe mtu wa kubweteka, akajua kwa sababu yupo katika management kubwa, atakuja atopata katika ndoto zake, anaweza kafikia hata robo. Mimi na imani atafika katika ndoto zake nyingi ambazo kwa anahitaji kuzifanya. Kwa hiyo asikate tamaa, awe na nidhamu kila anayekutana naye, na mziki wake ufanye vizuri, achangamkie fursa, ajiongeze zaidi, na pale alipokuwa anahitaji kufika atafika na atapitiliza zaidi hapo. Kinachotakiwa ni kwamba kuongeza fursa zaidi ya katika mziki wake.
Unahisi sasa hivi muziki wa Singeli rasmi unaanza kwenda ulimwenguni?
Ushaenda tayari. Sasa hivi sasa ndo amekuwa rasharasha, sasa ndo zinaanza kufanya kwamba watu kuamini, kwa sababu zamani hapa Panya Road, lakini sasa hivi tayari watu washaanza kuamini na mziki ushaanza kuwa hivi. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru Watanzania kwamba kusapoti mziki wao wa asili, kwa vipaji vya Uswahilini ambao watu wenye maisha ya shida hadi leo hii tunaishi maisha mazuri. Ni cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wetu, na hata nyinyi vile vile watu wa media mmekuwa namba moja sana kuhakikisha mnasaidia sana wasanii wa Singeli kwamba kutoka katika hali ya chini kwenda katika hali kupiga hatua kadhaa. Najua hatofika katika hali ya juu zaidi, lakini kupiga hatua kadhaa, tunapiga hatua kadhaa ambapo inakuwa kidogo afueni na tofauti na maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani. Kwa hiyo respect kwenu, respect kwa Tanzania, support mziki wa nyumbani, nyumbani ndo kwetu. Sina mengi, asanteni.
Shukrani.